Mimi jina langu niko naitwa Rukia Bukuru. Mimi jamaa wamekuja usiku ya saa 9. Ashika wasema fungua, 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 fungua. Mtoto wangu akasema sifungue. Fungua, fungua, fungua kwa kasi, kwa kasi, kwa kasi. Kisha wakachukua manyundo, wakabomoa ule mlango, wakabomoa ule mlango, mnauona jinsi ulivyo. Na mimi nikatoka pale. Sasa muda ni kufanya fanya na hivyo wakafanya bomo. Bomo wakuu. Mabomu yakawa ni mawili. Mtoto wangu nikaanza bakabomoa umu, ingine bakabomoa umu. Akanambia hivi, mama mekufa. Na mimi nikagaragara hapo. Nguvu za Mwenyezi Mungu pisa roponyoka siweze nkajua. Kajua bameshamaliza. Na wenyewe wakasema sumekuna ganga na unakataa gera sipite. Pata sasa. Nikwa. Aha. Bakanyanyua sasa bakanipeleka kunitupa pale nje. Kasema zamani mimi masikini nakufa nini? Niko natetemeka. Bakanideda bakaninyanyua, bakanitupa mwalile shimo. Nikaona hiyo baba. Watu wamekuja mkaziburuza buruza, mvua ilikuwa inakuja asubuhi, kazikokota kokota nkaja umu. Watu wamekuja kunisaidia, bananitoa, bananiweka pale kwa jirani. Shida sijui ni haya upingane, sijui ni uchaguzi, sijui ni nini. Uchaguzi. Anapiga simu iko mbali, iko mbali na mimi. Na mpaka hivi mimi simuone, iko mbali na mimi. Hapa naishi niko peke yangu na Mwenyezi Mungu tu baba. Maisha yangu ni hivi hivi. Sijasikia mtu tena ki. Maji na mvua ikinyesha, hapa maji akija mwa hizo jaba naona Muislamu anakuja kuniweka ndani. Kachakula nasaidiwa na mwenye kupita Muislamu kama wewe au kama wewe ananipa ka 5,000 naenda kununua kachakula.
Walivyokuja saa 6 wakafika wakabomoa mlango wa nje na wa chumbani. Kisha hapo wakawa watano. Mmoja akaja akaniamsha. Nilivyoamka akaniambia nitoke nje. Nilivyotoka nje mmoja akabakia wapi chumbani. Alivyobaki mwingine akawa ananihoji, wewe una kaka? Nikamwambia a, mimi kaka sina. Nilivyosema kaka sina, mmoja akambakia wapi ndani kule kule. Akawa na askari mmoja ameshika bunduki ipo saizi ya mlangoni. Wakawa wanakagua sehemu zote, wakakagua chooni, bafuni na maeneo ya hapa pote wakazunguka. Walivyozunguka pote wakakaa nje. Yule mmoja humu ndani hakutoka. Alivyotoka humu ndani tunaangalia asubuhi tunakuta sanduku la hela hamna na mashuka matano. Humu ndani tunaishi mimi na wadogo zangu watatu.
Nikiwa hapa ni kwa mdogo wangu wa mara ya nne, ameolewa humu ndani. Walivamiwa, walikuja na gari maaskari, na tuliwajua ni maaskari kwa sababu walikuja na silaha. Waliwakuta wazee wa nyumba humu hawapo, baba na mama. Walivyofika walifika wanauliza mtoto wao mkubwa akiwa anaitwa nani, Saidi. Wakamuuliza huyu binti, wakasema Saidi hayupo, hakai hapa, yeye anakaa mjini ndo kapanga. Kwa hiyo huyu binti ana kitoto kichanga, nadhani mmekiona. Akawa amekichukua kile kitoto, akamwambia mwache huyo mtoto, haya tokeni nje. Kizingiti cha mlango kasimama askari kashika nani silaha. Kwa hiyo alivyotoka nje wote, alibakia maaskari wanasearch ndani. Walivyosearch ndani, wakasearch kuwatafuta hao mtuhumiwa waliokuwa wanamtafuta, wakamkosa. Kwa hiyo walivyoingia, walivyomkosa, walitoka maaskari, kumbe askari mmoja alibaki ndani. Gari ilikuwa imepaki mtaa wa pili. Alivyokuwa amebaki ndani, kumbe yule alikuwa na search ndani. Kwa hiyo amechukua shuka 5 za kufuma, akachukua na sanduku la hela la kikundi cha Mama Saidi Bonge hapa nyumbani. Kama kesho yake baba wa nyumba alikuja, alipigiwa simu akatoka shambani kwenye vigazi kuangalia, ndio akakuta vitu vimechukuliwa. Kwa hiyo mpaka dakika hii baba wa nyumba na mama wa nyumba hapa nyumbani hawapo, na hawana matukio yoyote yale mabaya, na hawajafanya matukio yoyote yale, lakini Wanakaa wako angeange kukimbia nyumba, kukimbia zaidi kwa kujisalimisha usalama, manake watu ambao walikuwa wanaingia wakiingia ndani kwenye majumba yao makaya walikuwa wanapigwa kipigo kikubwa sana. Kwa hiyo kuangalia na wenyewe ndio wakina baba wa familia wangetokea na watoto wako shuleni, na huyo Saidi anatakiwa aende chuo, kafaulu kwenda chuo, ako nakusanya hela aende chuo, wakaona hapa itakuwa ni hatari kubwa, ndio ikabidi kukimbia nyumba, watoto wakawa wanahangaika. Kuhusu hela za kikundi tumewajulisha wana kikundi, wamemwambia aliokuwa anadhibiti sanduku alipe pesa hizo. Walikuwa wameshachukua chukua pesa siku hiyo mikopo. Kwa hiyo pesa zilikuwa zimebaki zilikuwa ni 500,000.
Kiujumla, kutokana na mazingira ya toka zoezi la uchaguzi, yani kwenye process kuanzia process za kampeni, umeona kwa kweli kwa mtaa wa Mkese kulikuwa kuna vijana ambao yani hamasa ilikuwa ni kubwa, umeona, hususan wa upinzani wa chama cha ACT. Yani walikuwa na shauku kubwa ya kupambana na chama tawala cha Mapinduzi kupitia mgombea wao wa ACT kwa upande wa udiwani na upande wa mbunge. Kwa kweli hizo changamoto zilikuwepo, lakini tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kama kiongozi wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe wangu kujaribu kufuatilia baadhi ya mambo. Ndio maana unaona mtaa wa Mkese hakuna matukio makubwa ya mauaji kulingana na hamasa jinsi ilivyokuwa. Kwa kweli ilikuwa imefikia hatua yani mtu hata ndugu yako alikuwa na uwezo wa kukupiga hata gongo bila kukuonea huruma kulingana na jinsi ambazo walivyokuwa wameshahamasika. Yani mpaka tukafikia hatua kufikiria hii siasa ya msimu huu imekuwaje. Wanatoroka kuturudisha msimu ule labda wa kipindi cha uchaguzi, kipindi kile walikuwa wanagombea kina Dr. Kaburu. Maana taharuki zilikuwa zinakuwa kubwa. Na msimu huu jinsi ilivyokuwa ilikuwa kama hivyo. Tumejitahidi kufuatilia kupita huku na huku, jamani, siasa sio masuala ya uadui, leo kuna maisha, kesho kuna maisha mengine. Tukajitahidi nini na magari kushusha pressure zao mpaka hivi ilivyofikia, na tumemaliza zoezi la uchaguzi na kufikia hatua baada ya uchaguzi, kile kilichotokea, maamuzi walioyafanya ni kwenda kuchoma ofisi ya mtendaji kata ya Kagera, na ndio tatizo kubwa ambalo lililotokea kwa huku. Lakini zaidi zaidi ni watu kujeruhiwa, mtu anapigwa gongo, mtu afanyie hivi, hadi kuna amekosokoswa hadi kupigwa mgombea udiwani wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio ameishinda. Lakini hivyo tunaendelea mpaka sasa hivi baada ya serikali kuingilia kati na kuanza kufuatilia vijana hao, mpaka sasa hivi wengine wamejificha, mpaka sasa hivi hawaonekani. Lakini kwa sasa hivi tunaendelea shughuli zetu kwa amani, hakuna shida ya aina yoyote. Kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa kweli hiyo taarifa nilikuwa sijaipata. Nisiwezi kuzungumzia kitu ambacho taarifa sijaipokea. Umeona, hii ndo nasikia kwako. Hali ya taharuki kwa ujumla imekaa vizuri, lakini hiyo la kusema watu wameondoka, mpaka sasa hivi wengine mmoja mmoja wanaanza kurejea. Hali imekaa vizuri. Sijapata taarifa kuwa kuna tukio baya ambalo limepatikana kabla lile tukio la uchomaji, baada ya lile tukio la uchomaji wa ofisi. Hizo taarifa kwa kweli nilitoa ushirikiano juu ya wale ambao waliokamatwa. Manake kuna wengine walikuwa ni watu ambao hawajihusishi na masuala ya kisiasa, walikuwa ni watumishi. Kwa kweli nilifuatilia kwa namna moja ama nyingine na nikatolea uthibitisho kuwa huyu hajihusishi na masuala ya kisiasa, akitoka asubuhi anarudi jioni, yeye ni shughuli yake, na tukawa tumeelekezwa inatakiwa bosi wake aje. Basi hivyo tufuatilia na mpaka sasa hivi wako uraiani, na nitoa karatasi ya uthibitisho kuwa hawa moja hawajihusishi na masuala aina yoyote ya kisiasa wala na vurugu za aina yoyote. Kwa sasa hivi mtaa au kiujumla kata nzima imekaa vizuri. Wale tu waliokimbia, waliokwenda mbali, umeona, warejee ili tuendelee kupambana na harakati za kimaisha.
Viongozi wetu wa vitongoji, viongozi wetu wa vijiji, kila mtu kwa nafasi yake ahakikishe kwamba anaimarisha ulinzi kwenye eneo lake. Akiona jambo halijakaa vizuri, tupeane taarifa tuweze kulishughulikia kwa pamoja. Lakini viongozi wetu wa dini, kama ninavyosema siku zote, nyinyi mnafanya doria ya kiroho, mtusaidie sana kuhakikisha kwamba mnapokutana makanisani, mnapokutana misikitini, vijana wetu tuzungumzie sana swala la amani, itatusaidia kutuvusha hapa tulipo. Lakini la tatu au la nne ni swala ambalo tulikuwa tumesema tuwe na maelekezo kidogo kwa mkoa wetu, kwa sababu tunaona mikoa mingine pia imefanya, kwa maana kwamba hizi biashara zetu kwa mazingira haya hatuwezi kujua adui atatokea wapi. Na bahati mbaya sisi tuko hapa mpakani, na mpakani lolote linaweza likafanyika. Wakati mwingine mtoto unaweza kuona umemwachia mtu anamlinda mtoto, ukakuta amempaka uji hapa kwenye mdomo, ukafikiri amekunywa uji, kumbe hajanywa uji. Na mahali penye ukimya namna hii huwezi kujua maadui wapo. Kwa hiyo la msingi sisi kama tulivyotoa hayo maelekezo tutekeleze hayo, lakini kila mtu kwenye nafasi yake ajitahidi kuzungumzia swala la amani, kwa maana kwamba sasa uchaguzi umekwisha, kinachobakia ni kwamba viongozi tutakuwa tumewapata, kinachobakia ni maendeleo.